Niliona nyota inayochomoka Tanzania kupitia madhabahu ya The Power Perfection,
I saw a star Tanzania through the altar of the power of perfection.
na ilikuwa inachomoka kwa kasi kubwa sana, na nikaona ikipenya katikati ya msitu mkubwa.
And it was rising speedily. And I saw it breaking through in the midst of a great forest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini hakuna kitu chochote kilichoinuka kikamshinda.
But there is nothing that rose conquered again.
Sema amen. Sema amina.
Say amen.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Na mwisho wa ile nyota ilikuwa ni asubuhi.
And at the end of that star was the morning.
Mwangalie jirani yako, mwambie asubuhi yako ipo mbele yako.
Look at your neighbor and tell them your morning is ahead of you.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kile kitu alichokusudia Mungu kitokee mwezi wa 9, nyota inaenda kutokea kwa kazi ya ajabu, na hakuna shimo litakalozuia, hakuna msitu utakaozuia, hakuna ubaya utakaozuia, hakuna mlima
Hallelujah. There is something that God has There is a star that is going to rise speedily. And there is no pit that was stopping. No forest that was stopping. There is no any hindrance. There is no mountain that will stop it.
utakaozuia. Kwa sauti sema, neema ya jambo jipya lisilozuilika.
Say the grace of something new that is unstoppable.
Huo ndio unabii wa mwezi wa 9.
That is the prophecy of the month.
Pigia Yesu makofi kama unaamini pamoja na mimi.
Make a glorious clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiamka asubuhi, sema neema ya jambo jipya lisilozuilika.
When you rise in the morning, say grace of something new that is unstoppable.
Ukiwa safarini, sema neema ya jambo jipya lisilo.
While you're in the say grace something new that is unstoppable.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Lolote lililokusudiwa na Mungu litakosi mkono wa Mungu kutokea, wala sio mkono wa mwanadamu.
Whatever that is purposed by God will cause the hand of God to stop, not man's hand.
Narudia tena, inaitwa neema ya jambo jipya lisilozuilika.
I repeat again. It is called the grace of something new that is unstoppable.
Sijui naongea na watu wananielewa hapa vizuri.
I don't know if I'm talking to someone here.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie mbele ya madhabahu ya Mungu, siku ya leo ya ufunuo na ukombozi, kuna neema ya jambo jipya isiyozuilika.
Look at your neighbor very well and tell them, love the altar of God. Onto the altar of God, of revelation and deliverance. There is grace of something new that is unstoppable.
Hata waweke vizuizi vingapi, hakuna namna watazuia katika jina la Yesu.
No matter the hindrance that they say, there is no way that will stop it in the name of that star must rise in the month of September.
Hiyo nyota lazima ichomoke mwezi wa 9. Nyota ya familia lazima ichomoke.
The star of the family must rise.
Nyota ya uponyaji lazima iponyoke.
The star of healing must rise.
Nyota ya huduma lazima ichomoke.
The star of ministry must rise.
Nyota ya kipawa ulionayo lazima ichomoke.
The star of talent must rise. Must rise.
Sema lazima. Kwa damu ya Yesu Kristo, yuko Simba wa Yuda, yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme katikati yetu.
Hey, it is a must. For the blood of Jesus. There is the Lion of Judah. There is the Lord of Lords. There is the King of Kings.
Haleluya, haleluya.
In our midst. Hey!
Sakarababusi.
Thank you.